Nafunga safari ya takriban dakika 40 hadi Mfenesini, nje kidogo ya kisiwa cha Unguja. Hapa nakutana na mzee Abubakari Mohammed Badrin Baba ambaye ni tofauti na wengine katika mapenzi ya ufugaji. Mzee huyu ameamua kufuga na kuishi na wanyama aina ya komba, mapenzi ambayo amekuwa nayo toka utotoni hadi uzeeni kwake. Komba ni wanyama mwituni na uamuzi wa mzee huyu kuwafuga ni wa kipekee na umemfanya kuwa mtu maarufu kisiwani Unguja, na walio wengi mitaani humuita Babu Komba.
Huyu nilimpata mmoja akiwa na mama yake amechelewa nyumbani kwangu. Nikaanza kumlea kwa kumnyonyesha maziwa kwa syringe, nikamnywesha maziwa mule na mpaka akawa mkubwa.
Huwalisha na kuwanywesha, na kutokana na kuishi nao miaka mingi anafahamu tabia zao, nao wamejenga mazoea naye kiasi cha kuondoka na kisha kurejea kwake.
Komba haharibu kitu chochote, akila chakula anakirudia tena kile kile mpaka akimalize. Anatoka, anatembea, anarudi, hana uchafu wa pahala pamoja.
Ingawa si ufugaji uliozoeleka kwa Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki, wengi wamemzoea, likiwemo kundi kubwa la watoto na wazazi wao. Kwao ni mtu mkarimu na kipenzi chao.
Mwanzo walikuwa wakiwaogopa watoto komba kwa sababu komba tulikuwa hatuishi nao karibu, komba tunakuwa tunasikia tu usiku basi. Lakini baada ya kuja huyu mzee akawa na komba hapa ndani, ikawa watoto sasa na wao kwa sababu washamzoea huyu mzee, na wale komba wakaanza kuwazoea.
Na sisi tumempokea kama jinsi alivyo, na hana tabu na mtu, na vile vile tunajisikia furaha sana kwa sababu ni kitu tofauti alichotufanyia.
Hutembea na wanyama hawa kila mahali. Hata hivyo huwabeba kwa kuwaficha ndani ya mavazi yake au kichwani ndani ya kofia ili kuwakinga na maadui.
Kunguru ni adui mkubwa sana wa komba kwa sababu anavyotembea anamuona katika miti kajificha, na huyu pakipigwa jua anakuwa haoni. Wa pili ni paka, adui wa komba. Paka anampiga komba.
Huyu ndio mzee Abubakari Mohammed Baba, mtoto wa mkuu wa bandari na kapteni wa kwanza Mzanzibari kabla ya mapinduzi ya mwaka 1964.